Kiberiti wewe, kiberiti utatulia lini? Oh, unazua bara, unaleta bara mtaani. Unazua bara, unaleta bara mtaani. Kiberiti, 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 kiberiti. Ah, linatoka hili, unaleta hili, we mtoto una bara. Kila kona ya mtaa unakichafua kwa tabia zako we, nani asokujua? Mabwana wa wenzako we unawachukua, unadanga mpaka unadangia nyumbani, unaleta gugu mpaka kwa majirani we. Kiberiti na kiranga komwe, kiberiti nadanga mpaka ukome, kiberiti, kiberiti we, kutwa kwa waganga kazi njia panda, unajichakaza kwa wingi wa mabwana, hauchagui mkubwa wala mdogo, yoyote kwako ni sawa.
Hivi we Muba, una kitu gani humu ndani unakosa mpaka unaenda kudangadanga huko kwenye magesti? Kwani una matatizo gani wewe? Eti kabisa umekaza unaenda kulala na kibiriti. Hivi kweli una kichaa kweli wewe? Ama kweli wewe ni chizi kabisa, eti unaenda kulala na kibiriti. Kibiriti ile alivyokondeana. Hana hata minyama. Yaani mimi Amanda hivi unakosa nini kwanza wewe? Eh? Au uliziki na hii shepu yangu? Labda hii shepu haikulizishi. Sina kuuliza wewe.
Amanda, mke wangu, naomba unisamehe kwa maana sijui nilitendalo.
Kwa maana hujui ulitendalo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kitu wewe Mungu. Si hujui ulitendalo, sasa utajua. Mimi ndo ninayekulisha. Mimi ndo ninayekupatia kila kitu Muba humo ndani. Mimi ndo Amanda. Naomba uingie ndani, ukanipaka mafuta, unibembeleze nilale, na ili halijaisha. Sawa wewe mbwa? Ndani.
Sasa hizi tatu kishepu.
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante. Nimeleta nguo za blaza Makoba hizi.
Nguo za mume wangu umezitoa wapi?
Nimezikuta shambani kipindi napita pita na kagua kagua, na nikazikuta hizi nguo nilivyoangalia nikasema hizi nguo si za blaza Makoba, ngoja nizipeleke pale nyumbani kwake. Kwa hiyo ndo nimezileta. Haya haya, mimi naenda.
Sawa.
Sasa nini blaza Makoba?
Tulia mjinga. Tulia. Tulia mjinga.
Sana.
Tulia. Sikiza nikwambie. Nani kakwambia uchukue nguo zangu? Afu kapeleke Tatu Kishepu. Akiti unajua yule katoroka Milembe.
Sasa mimi kosa langu nini? Nimezikuta mimi kule shambani, sasa kosa langu ikabidi nizilete nyumbani blaza.
Wewe mjinga unajifanyia mbea sana. Wanaume wenzako watakuchukua mjinga wewe. Wataenda kushona ufundi cherehani. Malaya sana mjinga.
Sasa kosa langu, sasa kosa langu nini?
Tulia kimya, tulia. Tulia, tulia akijua mjinga wewe. Wewe unajifanya mbea sana. Wewe kipepe unajifanya mbea. Sasa nakwambia mjinga leo utambarutiwa bwege wewe. Wewe unajifanya mbea sana. Eh? Wewe kichofanya nini? Kwa nini usinipe mwenyewe nguo? Kwa nini nguo usimletee mwenyewe?
Nisamee basi, nisamee basi blaza.
Tulia sasa, tulia hapa.
Nisamee basi.
Ehe, nyinyi. Haya vipi na nyinyi hapo?
Amna mke wangu, tulikuwa tunapiga story. Basi fresh kipepe au sio? Poa mwanangu basi. Tutaonana pale kwenye bao, au sio? Pale mwanangu usikose leo. Leo kama tatu bila kama kawaida yani. Jinga.
Nyamwesa, mtoto mzuri. Nasikia sasa hivi umeachana Kutamika. Da, ila kuna watu wanachezea bahati jamani. Sasa nisikilize. Unajua wewe ni mtoto mzuri sana ambaye unavutia. Kwanza nashangaa yani hata Kutamika mwenyewe kuweza kukuacha. Yaani anakuachaje? Mtoto una body, unavutia. Alafu kingine wewe sio kutoka na mtu kama Kutamika. Kutamika mwenyewe yule ana sura ngumu, mtu mwenyewe mfupi, mweusi, alafu mtoto wa kiume. Unajua mtoto una body nzuri sana ambalo ukikutana na mtu mwenye hela kama Msigala hapo, hakuna kinachoshindikana. Acha ushamba, shtuka. Sasa hivi ndio cheza na fursa. Kama Kutamika akaweza kukuacha, nipo mwamba hapa ambao sina hela za mawazo. Alafu wewe ni mzuri, ni mtu fulani hivi, ni black metallic color, huna shida ndogo ndogo, sema shida unazitaka tu kutoka na watu maskini. Njoo hapa, Msigala ndo kila kitu, Kitaita nzima wanatambua.
Hivyo Msigala unajielewa kweli? Yaani wewe sio kujua nani? Yaani Kitaita nzima sio kujua kwamba wewe nani ambaye kabisa kutwa kila siku kwenda kugongea nguo. Hizo nguo hizo ulizovaa. Kuna hata nguo yako ambayo umenunua. Una kazi ya kwenda kuazima nguo kwa wanaume wenzio. Kwani wewe huna kazi? Au huna kazi, yani huna kazi ya kwenda ukaenda ukajinunulia nguo zako wewe mwenyewe. Afu eti nataka kutongoza sijui nakupenda. Hata kama nimeachana na Kutamika alikuwa bora hata mume wangu alikuwa anavaa hayo makanzu, lakini wewe kutwa kugongea nguo za watu. Alafu sikiza nikwambie. Kuwa makini na maneno yako unayoambia, afu siku nyingine kuja kunikuta sehemu yoyote usije ukanisimamisha. Sijui unaelewa? Mimi sio wanawake wa malaya. Kama una shida wanawake ambao wanataka wa malaya, kuna kiberiti yule pale. Yaani hata ukiwa na 2500 anaweza akakupokea, lakini sio mimi. Mimi mwenzako mwanamke ambaye najielewa, sio kama hao wengine. Kwa hiyo ukija kwangu, kuja kwa password. Koma. Siku nyingine usije ukanisimamisha barabarani. Mbwa wewe.
Wewe Makoba. Hivi unakumbuka hizi nguo uliniambia umeacha wapi?
Si nilikwambia mke wangu. Nilisema mimi nilikabwa. Wakanichukulia kila kitu. Si tayari tushaongea.
Umekaa bwana. Sasa hizi nguo unaweza kuniambia zimefuata nini shambani kwa Kiteta? Unajikuta muni. Hivi unafikiria mimi Kiteta sijui vizuri? Kitaita nzima mimi naijua kila kona ya mtaa. Hakuna hata muuni huyu anaweza kumvua mtu nguo. Si unanielewa? Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo kunichezea. Makoba unajizima data. Ili swala ulilofanya leo sijapenda. Umu ndani kuanzia leo tutalala mzungu wa nne. Mimi nalala kitandani, wewe unalala chini. Sikupi ndani ya wiki afu nione kama wewe mwanaume kweli.
Jeremiah, huo mguu ulikuwa unaupeleka wapi? Au ndio ulikuwa unaniletea hela yangu? Lakini wewe huwezi kuniletea hela yangu. Sikiliza baba, hapa nimefuata hela yangu.
Kiberiti, sikiza nikwambie. Mimi hela yako nitakupa jioni.
Unaniambiaje wewe? Yaani hela yangu umenizungusha wiki 3 baba, afu uniambia hela yako nitakupa jioni. Yaani hivi wewe tulikubaliana 2500. Ukanipa buku jelo. Lakini hiyo 1000 hiyo tunafanya kazi ya kuzungushana. Shida nini? Yaani 1000 hiyo ndio tunafanya kazi ya kuzungushana, kuvutana vutana mashati. Baba, usitaki kunijua upande wangu wa pili.
Kiberiti.
Mbona uko hivyo sasa?
Hapa ndo nilikuwa najiandaa kwenda kuoga.
Sasa kaka, kama unaenda kuoga, maji yako wapi hapo? Mbona siyaone?
Ah, kutamika. Maji si hapo hapo naye chooni mwanangu. Eh?
Kwa mwanangu siku hizi unaenda kuoga pekua.
Kutamika mwanangu, sasa hivi unanichwela sasa mwanangu. Wewe unajua yenyewe ndala zipo hapo hapo mwanangu. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa napasha pasha tu. Nikitoka hapa navaa ndala naoga.
Sawa bwana Jeremia, tuachane na hayo. Lakini rafiki yangu nimekuja hapa kwa lengo moja tu rafiki yangu. Nyamwesa amenifumania nikiwa nipo na KIBERITI. Tena nyumbani kwake. Nakuja kushangaa mlango unagongwa. Chupu chupu mwanangu. Akaingia akamtoa KIBERITI. Baba vurugu lake. Oh. Ilikuwa sio la kitoto kaka ninavyokuambia hivi. Mimi mwanaume mzima, shehe mzima pale nikatoka na boxer yangu pale. Nikaanza kuamlia ule ugomvi kaka. Huwezi amini. KIBERITI kaja juu, huku Nyamwesa naye kaja juu. Ibidi kwanza kidume kwanza nikae pembeni kwanza, niangalie kwanza hii ligi inakueje. Baba sasa nilivyotoka pale. Oh, kilichonikuta. Baba nimeteseka. Kwa hiyo Nyamwesa nimejitahidi kaka kumuomba kila aina ya msamaha. Lakini mimi hajanielewa kabisa. Anachodai kwamba hayuko tayari kabisa kurudiana na mimi. Yaani mpaka sasa hivi hapa ndio maana nilikuwa nimekuja kwako ili niombe ushauri rafiki yangu. Ili uweze kunisaidia mawazo katika hili. Tunafanyaje ndugu yangu Jeremia?
Yaani kuhusu KIBERITI sina comment yoyote. Ila kuhusu mke wako jaribu kuongea naye. Atakuelewa.
Ngoja nikajaribu. Lakini sijui kama kweli anaweza akanisamehe. Maana pia inavyoonekana ni mtu mwenye msimamo mzito sana.
Sikia mwanangu. We kaongee naye. Ile ni hasira tu na yule mke wako hawezi kukusaliti. Au si?
Basi haina shida kaka, mimi ngoja nikuache.
Umefuata nini nyumbani kwangu? Na wakati nilikwambia usije.
Kipenzi changu Nyamwesa, mimi nimekuja kwa lengo moja tu mamangu. Nilikuwa naomba turudiane. Kama nilivyozungumza mwanzo, mimi niliteleza tu, nilikosea. Lakini pia Nyamwesa, maana ya kosa ilikuwa kukukosa kipenzi changu. Bado nakuhitaji, bado nakupenda. Nadhani wewe mwenyewe unatambua kwamba ndio kila kitu Nyamwesa. Yaani maisha yangu bila wewe mimi si chochote Nyamwesa. Tafadhali mpenzi wangu, naomba turudiane. Nateseka sana kipenzi changu, maana nishakuzoea mama. Sweetie, chonde chonde, naomba unisamehe.
Ah, kumbe unataka msamaha. Si unataka turudi nyumbani? Subiri nichukue mabegi.
Oh, unazua bara, unaleta bara mtaani. Unazua bara, unaleta bara mtaani. KIBERITI, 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 KIBERITI. Ah, linatoka hili, unaleta hili, we mtoto una